Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walimu wetu na mashekhe nadhani wamemaliza mambo yote. Sasa mimi nakuja tu kwenye kusummarize, sio haya walioyaongea, hayo sina nafasi nayo hayo. Kwanza tunawashukuru sana Darul Mustafa Usisa la Taqwa kwa mapokezi mazuri sana mliyoyafanya. Shekhe amefurahi sana. Shekhe aliingia hapa tarehe 2, nilimpokea tarehe 2, tukawa na shughuli mbalimbali kule Dar es Salaam za kidini mpaka jana tulipoungana na Sheikh Omar akitokea Mbeya nayo kwenye shughuli zake za kidini. Kusema za ukweli, Shekhe anafanya kazi kubwa sana pale Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni amejenga msikiti mkubwa sana ambao unachukua watu 3,500. Ni msikiti mkubwa sana, na ukitaka kujua anayafanya mambo haya kwa ikhlasi kubwa, injinia wa kwanza aliyekuwa anajenga jengo lile alifanya uhuni, kwa sababu ile ni ghorofa 5. Sasa akawa hajaweka nondo chini zinazoshika beam zote za chini, kwa sababu ni ghorofa. Sasa tukiwa katika ukaguzi na shekhe akasema nina wasiwasi hapa kuna kitu hakijafanyika, hebu tuchimbe hapa. Kwa hiyo tukachimba ile laini moja kama hapo inaenda kwenye nguzo kuona kama nondo zimepita, tukakuta hamna nondo. Akaamuru jengo zima lichimbwe kuona kama nondo zimepita, tukakuta hakuna nondo zilizopita. Alitumia karibu milioni 28 kurudishia zile nondo, ndio tukafukia tena tukaweka vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana. Pale Kigamboni amejenga hiyo msikiti na amejenga vyoo 36 kwa ajili ya kuhudumia huo msikiti. Lakini tumekuwa tukifanya naye ziara mbalimbali mikoa ya Katavi na Rukwa. Takriban misikiti 53 imejengwa mpaka kufikia jana, na misikiti 4 bado haijakamilika, iko nje ya hiyo 54. Na anapojenga msikiti anajenga madrasa na nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo kazi anayofanya ni kubwa sana. Ukimwangalia kiumri ni shida, ni unaweza ukasema hizi kazi anazifanyaje? Ukienda kule Sumbawanga, shekhe anapajua ni barabara mbovu, vijiji viko mbali. Kwa hiyo kwa siku mnaweza mkatembea vijiji 5, lakini alfajiri anatuamsha sisi, yeye kashaamka. Yaani si ambao tunaona tuna afya njema, badala si ndo tukamwamshe, yeye anakuwa tayari kashatuamsha. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi Bangladesh huko, amejenga misikiti, madrasa, anawahudumia watu huko. Lakini fikiria, ametoka Bangladesh akaenda Umra, hajatulia akaja Tanzania. Yaani hajakaa na familia yake kwenye hizo safari tatu zaidi ya siku 2. Katoka Bangladesh kwenye ziara ya kidini, akaenda Umra, akarudi, akakaa siku 2-3, akaja Tanzania. Na katika kuja Tanzania alikuwa hana ratiba ya kuja Dodoma. Mimi nikamweleza kwamba safari shekhe unatakiwa uende Dodoma. Sema lini? Nikamwambia wakati wote utakaokubaliwa. Akaniambia umesema tuende Dodoma? Nikamwambia ndio. Akasema andaa safari. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ugumu wowote wa kuja huku. Kwa hiyo shekhe anafanya kazi kubwa sana, ni kumwombea dua. Lakini msikiti huu wa kwetu ambao unabeba watu takriban 700 na ni yeye mwenyewe ameutengeneza na anaendelea kutusaidia vitu mbalimbali. Sisi hatuna la kusema, tunamwombea dua shekhe, na tulikuwa na mambo mengi ya kufikisha kwako shekhe, maombi mengi ya kufikisha kwako kwa sisi wanadaru hapa, lakini kwa sasa hivi tuna tatizo moja tu ambalo nataka utusaidie.
Inshallah naomba ulikubali hilo. Tuna mambo mawili, lakini hilo moja ni la kiofisi, tutakaa ofisini tutaongea, lakini hilo tutakuomba hapa hapa. Tuna tatizo kubwa la mabweni na vyumba vya kusomea wanafunzi. Mara nyingi wanafunzi wanasomea hapa msikitini, na mimi nimeishi na hao wanafunzi tunaochukua sehemu mbalimbali vijijini huko. Kidogo sio kwa ubaya, yani kwa uzuri kidogo bado hawajawa wastaarabu katika kutunza maeneo yetu haya. Sasa unaweza ukakuta mtu hata kwa uchoyo wake katoka na ugali kule saa 9:30 kaja kala kauacha hapa karudi zake. Saa 10 watu wanakuja kuswali wanakuta ugali hapa. Umeona? Sasa inakuwa ni mtihani sana. Kwa hiyo Shekhe, nakuomba utujengee mabweni na vyumba vya madarasa. Tumeamua kujenga kawaida pale. Nafahamu tulikuwa na programu yetu ya ujenzi kule, na jana usiku tulikuwa tunaongea, lakini tumekubaliana kwanza tujenge nyumba za kawaida, then tutarudi kwenye project yetu ya awali. Kwa hiyo tukipata madarasa kama 4, tukapata na mabweni kadhaa, basi na ofisi ya walimu, utakuwa umetusaidia sana. Hilo jingine tutakaa ofisini tutaliongea. Lakini vile vile napenda kukufahamisha kwamba tarehe 20 mwezi wa 6 sisi kama taasisi tutakuwa na mkutano mkuu wa taasisi. Nini maana yake? Tunakusanya vijana wetu wote ambao mpaka rejista ya jana tunao vijana 255 wako nje ya Dodoma. Wewe mwenyewe ni shahidi, Katavi na Rukwa tunao wanafunzi 54 ambao wanahudumu. Kwa hiyo tutakuwa na kikao maalum, kwanza kuwapa semina namna ya kuishi na watu huko walipo. Unaweza ukawa umesoma dini lakini unaishije na watu hujui. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu mbalimbali wa kutoa semina mbalimbali, kuwaelekeza ni nini kilichowapeleka huko. Kwa hiyo utakuwa ni mkutano mkubwa wa kitaasisi ambao tutakutana vijana wote waliotoka hapa tangu mwaka 94 mpaka leo, na vijana wote waliopo hapa Dodoma na majirani zetu ambao ni Usisa la Takwa. Kwa hiyo tutakuwa pamoja hapa, tutaongea mambo mengi ya kidini. Kwa hiyo hilo swala ndio nililokuambia, tutakaa mezani, tutaongea vizuri, tutajua namna gani hii ni taasisi yako. Kwa hiyo kuna mambo ya kimsingi ya kidini unalazimika kuingia. Mimi na wewe tunatembea sehemu nyingi. Sasa kama huku kwangu utakuwa wewe unapaminyaminya huku itakuwa ni unanionea, si ndio hivyo Sheikh? Kwa hiyo na huku lazima upaangalie kidogo kidogo. Sheikh Abdul Aziz, hatukuwa na ratiba ya kufika kwako, lakini nimeongea na Sheikh hapa, ameomba kesho akutembelee kwenye kituo chako. Tunaweza tukawa na safari ya Kondoa asubuhi, lakini amesema saa 9 tutakutembelea kesho inshallah, Mungu atukipenda. Lakini tumeongea pia na Shekhe, wanafunzi wetu wa matawi ni wengi, kwa hiyo amechagua leo kumtembelea Sheikh Hamisi katika kituo chake baada ya swala la asr. Kwa hiyo Mwalimu Hamisi, jiandae kupokea ugeni baada ya swala la asr, then baada ya hapo tutaenda kumwona Mzee Ismail Daudi ambaye ni mgonjwa. Nadhani yangu yalikuwa ni hayo machache, ila Shekhe nakuomba katika ombi letu tulilokuomba la kutupatia mabweni, na ni very urgent kwa sababu ni la haraka sana. Vijana wengi tumewafungia chuo ili watakaporudi tuone namna gani tunaweza kuwahifadhi. Bila kupoteza muda, nirudishe maiki kwa Shekhe ili aweze kumkaribisha Shekhe atoe hotuba yake.
Takbir, takbir, takbir. Na mimi Sheikh Saidi, nikianza kuzungumza mimi maneno nikifunguliwa booster hapa muda hautoshi, au sivyo? Kwa hiyo nikuombe Shekhe, Kwa maneno yaliyozungumzwa yote na waalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz, umepata hamu mtembelee, na mimi bado hujanishukuru tu bwana. Bwana ache ukorofi toka tuko watoto mpaka leo. Haya. Katibu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa taarifa nzuri ya kisomi kabisa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah. Karibu sana Shekhe, uzungumze na Waislamu.